E bwana, Dar es Salaam Young Africans sasa tunaweza kusema wamefanya Singida Black Star kama sehemu yao ya kufanya mavuno mara baada ya kumchukua bwana mdogo Israel Patrick Mwenda na kuonesha kiwango bora kwenye kikosi chao, lakini Frank Asink kwenye msimu uliomalizika ulifanikiwa kumchukua kwenye kikosi chao, na sasa zamu ya Marouf Tchakei kwenda kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini dili hili linakwenda kuambatana na dili ambalo linamuhusu kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Mohamed Doumbia, wenyewe wanamuita AI, pia anakwenda kujiunga na kikosi cha Singida Black Star. Hivyo kutafanyika mabadilishano ama kubadilishana, kwa maana Mohamed Doumbia atakwenda kujiunga na kikosi cha Singida Black Star huku Marouf Tchakei yeye atakwenda kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini panga likiendelea kupita kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kiungo mkabaji wa kikosi hiko Musa Balla Conte yeye pia anahusishwa kujiunga na kikosi cha Singida Black Star akiambatana na kijana Azizi Andabwile ambaye pia anakwenda kujiunga na kikosi hiko cha Singida Black Star. Ikumbukwe Dar es Salaam Young Africans wana mpango wa kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi chao. Hii ni mara baada ya kusajili wachezaji wengi ambao wameshindwa kuingia kwenye mfumo moja kwa moja, hivyo wana mpango wa kuongeza nyota wengine wapya, lakini miongoni mwa nyota ambao wanatajwa kujiunga na kikosi hicho ni huyo Marouf Tchakei kutoka kwenye kikosi cha Singida Black Star, lakini Mohamed Damaro pia anatajwa kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivyo basi tunaweza kusema kwamba Young Africans wameifanya Singida Black Star kama sehemu yao ya mavuno. Hivyo nyota wengi wenye ubora mkubwa wamekuwa wakihusishwa kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hii ni kutokana na uhusiano mzuri ambao huko kati ya viongozi wa kikosi cha Singida Black Star pamoja na viongozi wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa hivi tunaweza kusema Young Africans mara baada ya karibia kukamilisha dili la Allan Okello, na sasa wana mpango kuongeza nyota wengine, na sehemu pekee ambao wameona wanaweza wakapata wachezaji wenye standard na ubora mkubwa ni kikosi cha Singida Black Star. Eneo la katikati la Dar es Salaam Young Africans limekwenda kufanyiwa maboresho makubwa ambayo kimsingi kama anatoka Mohamed Doumbia ambaye anakwenda kujiunga na Singida Black Star, huku anakuja Marouf Tchakei, lakini pia anatoka Musa Balla Conte anajiunga na kikosi cha Singida Black Star. Damaro yeye anakuja kuchukua nafasi hiyo ya Musa Balla Conte kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Langu jina Funga Meza Dunia Junior, na mpaka kufikia hapa nahitimisha tetesi za michezo kutoka hapa KASACO Media. Kisha unaendelea kutufuatia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kama KASACO Media. Yangu unaweza ukanifollow kupitia fungameza_jr. Bye bye mpaka wakati mwingine.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.